Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mtu yeyote asije akajisifu kwa neema hiyo, maana kazi ya Mungu tuliumbwa katika Kristo Yesu mwana wa Mungu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mtu yeyote asije akajisifu kwa neema hiyo, maana kazi ya Mungu tuliumbwa katika Kristo Yesu mwana wa Mungu. Waefeso moyoni kwamba na hizo nyakati hizi za kujaribiwa kwa kutenda mema yaliyotengenezwa tangu awali na Mungu alomratibu wa ukombozi, tusitustahili kwa neema yake twastahili tena twaitwa wana wa Mungu. Waefeso moyoni kwamba na hizo nyakati hizi za kujaribiwa kwa kutenda mema yaliyotengenezwa tangu awali na Mungu alomratibu wa ukombozi, tusitustahili kwa neema yake twastahili tena twaitwa wana wa Mungu. Sisi kanisa tuna jeshi la Mungu, jeshi liendelezalo amani. Tuweze silaha zote za Mungu, tuweze kupinga hila zote za mwovu. Maana vita vyetu sio juu ya mwili, bali juu ya wafalme na wakuu wa giza. Sisi kanisa tuna jeshi la Mungu, jeshi liendelezalo amani. Tuvae silaha zote za Mungu, tuweze kupinga hila zote za mwovu. Maana vita vyetu sio juu ya mwili, bali juu ya wafalme na wakuu wa giza. Hatuhitaji kuogopeshwa na adui zetu, Mungu yupo nasi. Ametupatia silaha, silaha zake mwenyewe ili tutumie. Ametangulia mbele yetu vitani, hatuwezi shinda, ushindi umehakikishwa. Hatuhitaji kuogopeshwa na adui zetu, Mungu yupo nasi. Ametupatia silaha, silaha zake mwenyewe ili tutumie. Ametangulia mbele yetu vitani, hatuwezi shinda, ushindi umehakikishwa. Kwa Kristo moyoni mwangu na hizo nyakati hizi za kujaribiwa kwa kutenda mema yaliyotengenezwa tangu awali na Mungu alomratibu wa ukombozi, tusitustahili kwa neema yake twastahili tena twaitwa wana wa Mungu.
Yaliyotengenezwa tangu awali na Mungu, wala mratibu wa Mkombozi wetu tusustahili, kwa neema yake twastahili, tena twaitwa wana wa Mungu.